Mbunge wa Kasulu Mjini Profesa Joyce Ndalichako ametoa msaada wa magodoro 45 kwa wanafunzi wa kike wa kidato cha 4 wanaoishi hosteli katika shule ya sekondari Kasange iliyopo katika halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma, pamoja na mfuko mmoja wa sukari kwa ajili ya walimu wa shule hiyo. Profesa Ndalichako amekabidhi magodoro hayo leo mbele ya wanafunzi wa shule hiyo na kuwataka wanafunzi kusoma kwa bidii, huku akiwataka wawe na nidhamu kwa walimu wao.
Kwa hiyo nimeambiwa kuna wanafunzi 45 ambao walikuwa hawana magodoro, wanalala tu kwenye chaga. Kwa hiyo leo nimeleta magodoro 45 ili walale usingizi, lakini usingizi wa kiasi, sio mpaka saa 6 kama diwani alivyosema. Maana diwani anasema anaweza kalala mpaka saa 6 mchana. Naomba mlale usingizi wa kiasi, mkikumbuka kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais. Naomba wanafunzi niambie, kauli mbiu ya Dr. Samia inasema, kauli mbiu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inasemaje? Semeni kwa sauti, kauli mbiu ya Dr. Samia inasema, na kazi ya mwanafunzi ni nini? Ni kusoma, eh? Basi na mimi naomba kazi iendelee, msome kwa bidii, muwe na nidhamu na muhakikishe kabisa mnatii sheria za shule bila kulazimishwa lazimishwa. Walimu hawa wanawapenda sana na wako huko, wengine wametoka mbali, wamekuja mpaka hapa Kasange ili nyinyi mpate elimu. Naomba muishi katika kuheshimu sheria za shule, muwe na nidhamu, kusiwe na ulazima wa kuanza kusukumana sukumana na walimu katika kutimiza mambo ambayo ni majukumu yenu. Basi baada ya kusema hayo, nimefurahi sana kuwaona wazazi, nimefurahi sana kuwaona wanafunzi.
Diwani wa kata ya Heru Juu Bwana Noeli Hanula amemshukuru mbunge na kuomba shule ya sekondari Kasange ipandishwe hadhi ya kuwa na kidato cha 5 na 6.
Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya wananchi wa kata Heru Juu ninakushukuru sana sana, lakini tunapokuwa tumepokea hichi huko unapoenda bungeni, wananchi wa kata Heru Juu tunahitaji kidato cha sita, kidato cha tano na sita, na wewe ni mbunge mahiri, unaenda kutusemea muda si mrefu tuweze kupokea wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Ndugu zanguni wananchi, Mheshimiwa Mbunge, si vibaya tukakwambia, tulikuwa na jambo letu mwaka jana, tukakubaliana na wazazi wenzangu hawa tuchangie chakula, lakini tuchangie na walimu wa kujitolea. Tumechangia vyakula, hasa nikiongoza gwaride la kuchangia vyakula, tumechangia mbunge vyakula takriban kiasi cha mchele kilo 500 na lakini tukachangia na mahindi. Mwaka jana kidato cha nne tumepata division 1 15. Mwaka jana huo huo tukapata division 2 19. Tukapata division 3 39. Lakini tuna 4 46, tuna 0 1. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Magodoro haya uliotuletea nadhani ni chachu tena ya kufanya vizuri. Na wale waliozani kwamba tumejaribu, tutaendelea na moto huu mpaka kieleweke.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa shule hiyo Mwalimu Evaristi Anderson ameshukuru na kumuomba mbunge aendelee kuwasaidia ili waendelee kufanya vizuri ili kuipa hadhi ya juu shule ya sekondari Kasange.
Lakini mbunge wetu mpendwa, mama yetu Joyce Lazaro Ndalichako hajawahi kutuacha kamwe. Nasema kwamba sijawahi kuona wabunge kama hawa au diwani kama huyu katika miaka yangu 10 ya kufanya kazi. Ni miongoni mwa viongozi wa siasa ambao ni watendaji. Mheshimiwa mbunge sio mara ya kwanza kufika mahali hapa. Tuna photocopy mashine ametuletea, iko pale, ambayo imetusaidia kutoa mitihani ya kutosha mwaka jana, ambayo imesababisha kupata matokeo haya, ambayo imesababisha shule yetu kuwa ya 5 kimkoa ndani ya shule za serikali, lakini shule ya pili halmashauri ya mji katika shule za serikali, shule ya 11 katika shule zote za private na serikali. Hatuwezi kusema kwamba ni juhudi zetu sisi walimu tu au wanafunzi. Kuna watu hawa hatuwezi kuacha pembeni. Mimi niseme Mungu awabariki. Na kwa wale watu ambao wana Uelewa zaidi, hawa sio kuwaacha 2025 kwenda 30. Tuna haja ya kuwaunga mkono ili waweze kuendeleza gurudumu la maendeleo katika kata yetu ya Heru Juu.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo akiwemo Verina Jacobo pamoja na Oscar Octavian wameshukuru na kuahidi wataendelea kufanya vizuri katika masomo yao.
Ndugu mbunge, tunasema asante kwa sisi wasichana ambao tunaishi hosteli, kwa sababu ukiangalia kule hosteli kuna wengine ambao walikuwa wanalalia nini zile chaga, lakini wengine walikuwa wanalalia magodoro. Kwa wale ambao walikuwa wanalalia chaga hawawezi wakawa na hamu ya kusoma kwa nguvu sana, kwa sababu mimi nalalia godoro, wewe unalalia chaga, nitasoma huku unaumia, kwa sababu naweza nikasoma huku mimi naingia, unasoma unawaza kwa zile chaga unazolalia. Lakini tunasema kwamba hapa ulipotoa Mungu akuzidishie zaidi ya kukuzidishia.
Shule hii nitoe neno la shukrani kwa wageni ambao mmetuletea magodoro hapa mbele ya wazazi wetu, na wao nadhani wameshuhudia tumepokea magodoro haya, niseme asante sana. Lakini pia baada ya shukrani zangu za dhati, niseme kwamba tunaahidi kwamba vile mnavyoendelea kutupa mchango wenu, mnavyoendelea kutuonesha sapoti yenu, na sisi tuahidi kwamba tutafanya vizuri, tutafanya vizuri sana, na kwa mwaka huu tumejipanga tufanye vizuri zaidi ya hata ya mwaka jana. Na nipende pia kusema changamoto bado tunazo nyingi shuleni kwetu, hivyo tuombe viongozi wetu hapa, ndugu wazazi, mkishirikiana na uongozi wa shule muweze kutuwezesha ili tuwe na mazingira salama ya kusoma ili tuweze kupata ufaulu mzuri, ndipo maisha yetu nasi pia baadaye yaje kuwa mazuri.
Ni mwendelezo wa mbunge wa jimbo la Kasulu Profesa Ndalichako kusaidia na kutatua changamoto katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, miundombinu, afya na maendeleo ya jamii. Nikiripoti Buha News, mimi ni Sharifat Shinji.